Taarifa yangu mimi binafsi ndugu Rostam Azizi kufuatia mauaji wa kiongozi wa Chadema. Katika siku za karibuni nchi yetu imeshuhudia kujirudia tena kwa matukio ya kikatili ambayo yamehusisha kuripotiwa kwa vitendo vya utekaji, utesaji na jana tukashuhudia tukio baya zaidi ya mauaji wa kiongozi wa chama cha Chadema ndugu Mohamed Ali Kibao. Naungana na Watanzania wema wote kutoa mkono wa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki pamoja na viongozi na wanachama wa Chadema kwa msiba huo wenye kuhuzunisha sana. Nimetiwa moyo sana na taarifa ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo alieleza kusikitishwa kwake na mauaji hayo na kutoa pole kwa wafiwa na wakati huo huo kuagiza uchunguzi wa kina na wa haraka wa tukio hilo na mengine kama hayo. Mheshimiwa Rais hakuishia hapo tu, alitoa ujumbe mzito kwa kusema kuwa nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi kwa amani. Serikali ninayoongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii, na mnukuu. Namuunga mkono rais wetu ambaye kwa nafasi yake ndiye mfariji mkuu wa taifa, comforter in chief, kwa kujitokeza na kuwafariji wafiwa na Watanzania na kuwatangazia hatua za mara moja ambazo amezichukua ili kukomesha ukatili huu. Rais wetu siku zote ametuthibitishia kwa maneno na vitendo kuwa kamwe hakubaliani na matendo ya aina yoyote ya kuumizana ama kutotenda haki. Amejipambanua kuwa ni muumini thabiti wa haki kamili na za kila binadamu. Nikiwa rais raia wa Tanzania ambaye nimetumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali za uongozi na ambaye nililelewa katika taifa linalothamini tunu za utu na thamani ya ubinadamu wetu chini ya msingi wa uhuru na haki, naomba Watanzania wenzangu sote tuungane kukataa kurudishwa kwenye zama za giza ambazo utu na maisha ya mtu vilionekana havina thamani. Naomba sote tuungane na rais wetu kuhakikisha vitendo vya kishetani vya aina hii vinakomeshwa na havirejei tena katika nchi yetu. Sote tusimame pamoja kuona taifa letu linarudi katika misingi yake ya utu, uhuru na haki iliyojengwa na waasisi wetu. Ndugu Rostam Azizi, tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2024. Asanteni sana.